Shirika la nyuklia la Ukraine limeishutumu Russia kwa kufanya mashambulizi ya anga kwenye eneo la kituo cha nyuklia kusini mwa nchi hiyo na kuzua hofu kwa mara nyingine tena kuhusu hatari ya kutokea ajali ya nyuklia. Mnamo Septemba 19 mwaka 2022, saa 6 na dakika 20 usiku kwa saa za Ukraine, jeshi la Russia lilifanya mashambulizi ya anga kwenye eneo la viwanda la kinu cha nyuklia cha Pivdennoukrainsk. Shirika la nyuklia la Ukraine limesema mlipuko mkubwa ulitokea mita 300 tu kutoka kwenye vinu vya nyuklia, limesema shirika hilo. Kwa sasa mitambo mitatu ya kituo hicho cha nyuklia inafanya kazi katika hali ya kawaida, shirika hilo limebainisha, huku likisema mashambulizi hayo hayakusababisha vifo au hasara yoyote. Mashambulizi hayo yaliharibu takribani madirisha 100 katika jengo la kituo cha nyuklia na kusababisha kukatika kwa njia tatu za umeme wa juu katika kituo hicho, kulingana na chanzo kimoja. Russia inahatarisha ulimwengu wote. Ni lazima tukomeshe mashambulizi haya kabla hatujachelewa, Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwenye Telegram. Kituo kingine cha nyuklia cha Ukraine, kile cha Zaporizhia, ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya na kinachokaliwa kwa mabavu na wanajeshi wa Russia, tayari kilikuwa kikilengwa na mashambulizi ya anga katika miezi hivi karibuni na kusababisha wasiwasi mkubwa katika nchi za magharibi. Kiev na Moscow zililaumiana kwa mashambulizi hayo na kulaumiana kwa kuhatarisha hatari ya kutokea kwa ajali ya nyuklia duniani.